Uzee na kuzeeka. Kauli mbiu ya mwaka huu inayotuongoza inasema tuimarishe huduma kwa wazee, wazeeke kwa heshima. Ndio yale nilikuwa nazungumzia. Sisi kwa jamii yetu tunasema wazee wetu wazeeke kwa heshima. Moja ya wazee kuzeeka kwa heshima ni kuhakikisha kwamba zile huduma ambazo wanatakiwa wapatiwe na ni stahili zao wanazipata. Swala la kuwahudumia wazee, narudia tena mara tatu mara nne, si swala la hiari. Kwa hiyo wale wanaotaka kulifanya kama jambo la hiari, basi tutaenda kujuana huko huko. Mkoa wetu sisi umekuwa unakihakikisha kwamba wazee wanapewa vipaumbele, na ndio maana nasema mimi mwenyewe nimekutana nao viongozi wenu na tumekubaliana. Katika kutekeleza azma hii ya serikali ya kuhakikisha wazee wanapewa huduma stahiki, mkoa umefanya utambuzi wa wazee 56,000. Utambuzi. Sasa hii ni figa ndogo, na kwa maana hiyo tunawapatia huduma mbalimbali ikiwemo misamaha wazee 51,000. Lakini kwa mkoa wa Morogoro ambao tuna watu 3,400,000, wazee watakaokuwa juu ya umri wa miaka 60 ni wengi sana zaidi. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, ninatoa maagizo kwa wakuu wa wilaya na kwa wakurugenzi, muende mkafanyie kazi swala la utambuzi wa wazee ili tuweze kuwafikia na kuhakikisha kwamba wanapata haki zao kwa mujibu na huduma stahili. Mkoa una jumla ya vikundi vya ujasiriamali vya wazee 25. Kwenye vikundi 25 vya mkoa, 21 viko manispaa, Kilosa kiko kimoja, Mvomero viwili, Gairo kimoja. Nataka uongozi wa wazee wa Morogoro uende ukawahamasishe wazee wenzao kuhusu ujasiriamali. Maisha hayamaliziki kwa miaka 60. Maisha yanamalizika unapoondoka, unaaga bye bye, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Vinginevyo mpaka siku unaoishi wewe unatakiwa kuwa mjasiriamali, unadunda. Kama afya inakuruhusu, unatakiwa wewe una jambo lako unafanya. Kweli si kweli? Midhali bado jamii yetu na serikali yetu na sera zetu zinawapa nguvu wazee, na mimi ndio mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kuna vikundi vya ujasiriamali 25 vya wazee. Mimi ningependa vikundi hivi visomeke vikundi 100, sio 25. Na nikwambieni, katika vikundi ambavyo mimi najua kwamba mkienda mkikopa ama kwenye halmashauri ama kwenye vyovyote, kwa sababu ya uzoefu na uaminifu wa wazee, nyinyi hamna sababu kwa nini msikopeshwe hiyo hela. Ningependa kuona ushiriki wa wazee zaidi katika masuala ya ujasiriamali. Nimegundua kwenye malalamiko ninayoyapata, wa siku hizi vijana wanawapiga panga mali wazee. Na zamani, vijana wa zamani sisi tulikuwa tunasubiri mpaka mzee afe ndio umpige panga. Leo unawaishwa kufa kwa ile karaha unayopewa. Mzee ana vigombe vyake, ana kiploti chake hapo, ng'ombe zile zinamlimia, ana jembe lake. Anakuja mtu katoka mjini, mambo yamemharibikia, anakomba ile ng'ombe, anakwenda kuuza kwenye mnada, wewe unabaki hali tupu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa nini wazee mnafumbia macho mambo hayo? Hiyo ni dhulma. Yeye kama maisha yamemshinda mjini, arudi kijijini alime. Yamemshinda akae huko mjini atafute kitu cha kufanya, abebe zege, sio arudi kijijini aende Nongwe, aende akachukue ng'ombe wa mama yake au wa bibi yake, anakwenda kuwauza au mbaya sana. Hakuna nchi inaendelea bila amani na utulivu. Ndugu zanguni, tunaenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ndani ya miezi miwili, tarehe 27 Novemba. Naomba kwanza twende tukahimizane huko mnapoenda, mkawe wasemaji wazuri kuhusu umuhimu wa kutumia haki yako kupiga kura, baadaye usilalamike ukimchagua mtu jununi. Lakini la pili, kwa sababu nyinyi ni wazee na nyinyi pia mna nafasi ya kusema jamani, hivi huyu si tumeshachoka naye?
Kwa hiyo nakuombeni wazee wangu, nahimiza, tuna wajibu wa kwenda kutumia haki yetu ya kupiga kura kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na jamii zetu na mitaa yetu na vijiji vyetu. Naomba sana sana sana, nahimiza wazee mshiriki kikamilifu katika hatua hizo. Sasa nakuombeni mshiriki kikamilifu, mna haki ya kupiga kura na ya kupigiwa kura. Kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 20 dirisha la kuandikisha litakapofunguliwa, nitoe rai kwa wote waliotimiza miaka 18 wajitokeze waende kwa. Sasa naomba na nyinyi mtakuwa mnawahimiza wajukuu wenu waliofika umri waende wakajiandikishe ili wajitokeze kupiga kura.
Tunaendelea kuiomba serikali kuona namna bora zaidi ya kuwatunza wazee na watu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengi mazuri ambayo serikali inaendelea kuboresha, nasisitiza kusema inaendelea kuboresha kwa wazee, lakini bado wazee wengi wanakabiliwa na changamoto zifuatazo. Kwanza, ubaguzi wa wazee. Baadhi ya wazee wanapata changamoto ya kubaguliwa katika jamii na hivyo maisha yao kuwa mashakani na ya huzuni. Wapo wazee waliotelekezwa na familia zao kutokana na ugumu wa maisha au kutengwa kutokana na imani potofu dhidi yao. Huduma ya afya na madawa. Tunatambua serikali yetu tukufu ya awamu ya 6 inaendelea kutoa msaada mkubwa katika eneo hili. Tunaiomba serikali iendeleze jitihada zaidi za kuboresha huduma za afya, hasa eneo la upatikanaji wa madawa na kadi za msamaha kwa wazee.
Kukikomeshwa kwa ukatili na mauaji dhidi ya wazee ambao kwa lugha nyingine mnaita vikongwe, na kuimarisha ustawi wa maisha yao ili wasitekelezwe na maisha yao yaimarike, kwamba wasidharauliwe, maisha yao yaweze kuheshimika, kwamba wasinyanyapaliwe. Basi tunao hakika wazee wa nchi hii watazeeka kwa heshima.